Kwa kutingwa na shughuli zenu, lakini mmetukimbilia sisi wana Simba hapa kwa sababu tuna mambo yetu ambayo yametusibu pale. Kwa jina naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au almaarufu kama Mwaipaya OG, ni katibu wa masuala ya usalama katika kijio cha Mwembe Simba, eneo la Mwembe Yanga. Na kwa nini mtajiuliza eneo la Mwembe Yanga lakini kuna kijio cha Mwembe Simba? Kwa sababu tulikiteka tukaweka makazi yetu pale, na mpaka sasa vyombo vyote vya habari wanajua kwamba kijio cha Mwembe Simba kiko eneo la Mwembe Yanga. Kwa nini tumekuja kwenu nyinyi hapa? Kwa nini tusipige tu kelele mitaani huko kama alivyo Wagongo? Lakini tumekuja hapa kwa sababu tunaamini kamera zenu hizi, maiki zenu hizi hapa zitafikisha ujumbe mpana kabisa. Tunajua kabisa hizi media hizi mawaziri wanaziona, rais mwenyewe anaziona, wale Skaria na anaziona, Arajiga anaziona, yeye na mke wake wanaziona. Na ndio maana tumekuja kwa sababu kumfikishia ujumbe Arajiga. Arajiga ni nani katika nchi ya Tanzania? Arajiga. Why Arajiga? Yeah? Arajiga ni nani? Arajiga unakataa penalty dhahiri kabisa Libasse Gueye. Thamani ya Libasse Gueye Arajiga, mshahara wake unaweza ukajenga nyumba zaidi ya tano kwa thamani yake, mshahara wake tu wa Libasse Gueye. Wewe nadhani klabu ya Simba imewekeza mabilioni mangapi katika nini? Katika kuweka nani kuunda kikosi chao? Ni hela nyingi zaidi zinatumika, lakini tunakuja kudondoshwa na hawa marefari. Na mimi nimeenda mbali zaidi, tuliwakataa marefari huu mwaka wa pili unakwenda huu. Mwaka sisi ni kama watatu. Kijio cha Mwembe Simba tulishakataa marefari hawa. Wa kwanza tulimkataa Ahmed Arajiga, ana makosa zaidi ya milioni 2 Arajiga huyo. Tukamfuatia Kayoko, tukaja hata Elsasi, tukaja Tatu Balongo, tukaja Jonis Alukia, ameingia Nasoro Mwichui, na kuna mtu mmoja anaitwa Mdowe ambaye katuharibia mechi ya wapi? Ya Mwanza kule. Sasa kwa nini kila mara wanataka kuangalia upande wa pili wa nini? Wa klabu ya Simba? Mimi napenda kuwakumbusha nyuma kabisa, kwa sababu klabu ya Simba kuna kipindi walishapitia katika hizi vurugu ambazo zinatakiwa, yani zifanye vurugu hizo. Kuna kipindi klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba walishafanya vurugu kubwa zaidi katika nchi hii hapa. Kipindi fulani hivi nakumbuka kabisa kipindi hicho. Kipindi hicho ilikuwa ni Simba na Yanga. Kenneth Mkapa anafunga goli pale, basi ilitokea vurugu katika uwanja shamba la bibi pale, wachezaji wa Simba walienda kuvalia jezi kituo cha Ng'ombe Polisi, kina Gebo Peter, kina marehemu Emma Peter. Watu wanataka kuturudisha kule. Simba na ASEC Mimosas, watu waliutageti uwanja ule pale. Wachezaji wa Simba katoka katika hali ya sitofahamu. Tunataka kurudisha huko kwa sababu gani? Kwa nini wanataka kunajisi mpira? Au ndio yale mambo ambayo anazungumzaga nani wale Skaria waliotokea kipindi kile? Na mimi naenda mbali zaidi kuona kwamba mwaka jana ili trend sana, kuna barua moja ili trend sana ya kutoka TFF baada ya Yanga kusema wanaidai TFF, TFF akasema wanaidai Yanga. Wakatoa barua tena, imetoka kwa katibu wa nani wa TFF, barua kabisa imeonyeshwa kwamba Yanga aliandika barua kwamba walipiwa wachezaji wao wa kigeni dola si 80 si dola ngapi, mimi sizielewi hizo, umeelewa? Alafu akiwa mabingwa deni itakatwa pale pale. Sasa mimi nauliza sawa, hata tujiulize hata waandishi wa habari, ina maana TFF wameikopesha Yanga hela, wamelipiwa nani wachezaji wao. Sasa nani, yani TFF wanataka nani awe bingwa? Akili ya ziada itakutuma kwamba TFF wenyewe wakijifungia chumbani wanataka Yanga hiyo wawe bingwa ili mradi nani deni lao nani walilipe pale. Na kwa nini Yanga wamefanya sana mapinduzi kuondoa bodi ya ligi? Kina Almas Kasongo walikuwa na makosa wala kitu kwa nani? Tunawaambia wanajirekebisha. Safari tunajua kina nani waliokuja nani nyuma yao hapa. Kuna mtu yuko Azam pale. Kusi kuna watu, kuna kamati ya masaa 72 imekaa na wahuni, yani wahuni kibao tu kamati ya masaa 72. Mtu anaonesha utovu wa nidhamu anafungiwa mechi tatu na faini si milioni 4. Wakati kipindi cha nyuma kina Athmani Chuji wamefungiwa mwaka mmoja. Sasa tukirudi kwa ama refari, jamani, itafika kipindi kama alivyosema mwenyekiti wangu kwamba tutaacha mambo mengine pembeni, tutashikisha adabu. Huo uwezo upo na nia ipo, kila kitu kipo kwa sababu ya kuipambania klabu ya Simba. Na tukubali, na sisi tunasema kabisa wale marefari hatutaki hata aje kuangalia mechi yetu, hatumtaki. Ahmed Arajiga, umebeti mechi ya jana kwa sababu mke wako apate hela. Umeelewa? Umebeti mechi ya jana, unakuja kwenye hadhara ya watu Umetoka nyumbani umebeti kwa sababu unaenda kunyima matokeo klabu ya Simba. Eh? Watu tunakwenda wapi hapa? Na ndio maana tunasemaje sisi? Tunataka sisi tufungwe kwa haki sisi. Sisi tumeshafungwa mechi kibao kwa haki, mechi na Azam wanatufunga kwa haki kabisa. Tunafungwa kwa haki, lakini sio mechi ya jana jamani. Ile mechi ya jana tunaona kabisa faulo za wazi zinafanyika, penalti nani Selemani Mwalimu kadondoshwa ndani ya 18. Nasoro Saduni amekamata mpira, Ahmed Arajiga yuko miguu miwili anaangalia pale ile tukio lile pale. Hata lile. Kwa nini hiyo klabu ya Simba? Kuna mwaka mmoja amependelea klabu ya Yanga, Zabona Mayombya Messi akaenda kutoa mpira, akapiga tackle ni mpira pale, mchezaji wa Yanga Clement Mzize akadondoka, akaweka penati, kadi nyekundu akapigwa Zabona nani Mayombya. Kesho yake ile kadi ilifutwa. Kama mnakumbukumbu, kadi ilifutwa. Lakini kwa nini iweje kwa upande wa Simba? Tunachoomba sisi bwana, bodi ya ligi hatuna imani na bodi ya ligi, hatuna imani na Wallace Karia. Wallace Karia hatuna imani na wewe, kwa sababu umewafumbia macho hayo. Kwanza hujachukua hatua ya kumfungia Mwinchui. Hatujamuona jela Mpanga, Kasimu Mpanga, hatujamuona jela Nasoro Mwinchui, wakati kwa kauli yako mwenyewe ulizungumza kwamba mtu atakayeharibu nani, atakayeharibu mechi ataishia gerezani. Mimi nampongeza sana, alikuwa kipindi kile ya nini? Nani kamanda nani kanda maalum alikuwa nani Simon Sirro. Kipindi kile imetokea nani Martin Sanya karuhusu goli la mkono lile, ikatokea vurugu uwanja wa Taifa pale. Alichorudi kamanda alisemaje? Naenda kushuhudia mechi nyingine. Sasa ndamuangalia refari wa aina yote. Aharibu hiyo mechi hiyo hapo na kamata nitia kwenye kalandinga naondoka naye. Simon Sirro kipindi kile. Na mechi ilivyokuja tukacheza vizuri kabisa, mechi ilitoka suluhu. Kwa nini hao waamuzi tunalalamikia wenyewe hao? Sheria 17 wanazijua, lakini kwa nini wanaenda? Kwa sababu wanaenda kwa maagizo. Mimi ni hayo Mwaipaya Hoji, ninachotaka kitu kimoja mwambie kwamba Ahmed Arajiga hautakii katika mechi zote za Simba. Kayoko hutakii kwa mechi yote ya Simba. Tatu Malongo hutakii katika mechi yote ya Simba. Elisasi mechi ya Simba hatukuhitaji. Nasoro Mwinchui hatukuhitaji nani mechi la Simba. Na wewe nani unaitwa Mdoe hatukuhitaji. Nyie wote hatuwahitaji. Kama mnataka yani hatuwahitaji kabisa. Marefari wako wengi wachezeshe mpira watu na watu wengine. Sio kina Ahmed Arajiga. Kila mara Ahmed Arajiga ni nani kwenye nchi hii hapa hii? Asiye kasababisha machafuko bure. Mimi ya kwangu ni hayo.